Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Kwa siku ya leo nimekuletea habari hii ni kuhusiana na majina ya ajira za walimu pamoja na afya iliyotoka hivi karibuni. Hii taarifa inazungumzia kwa kina kutokana na yale majina ambayo yalitoka pamoja na udanganyifu uliofanyika. Na pia Angellah Kairuki amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na matukio haya yaliyojitokeza ya udanganyifu katika uombaji wa ajira. Amezungumza mambo mengi pia kuhusiana na wale waliokosa ajira kwa mwaka huu na wale ambao majina yao hayajatoka kwa upande wa afya. Kwa upande wa afya amezungumza kuwa kuna majina baadhi ambao mpaka sasa bado hayajatoka. Ikiwa majina yalitakiwa yawe 7,500 lakini yametoka 5,000. Kwa hiyo kuna majina 2,500 ambayo mpaka sasa bado hayajatoka. Hili swala amelitolea ufafanuzi kuwa bado mpaka sasa bado wanafanya mchakato wa kuyakagua hayo majina, baadaye watadisplay majina mengine. Kwa hiyo pia kwa upande wa elimu pia amezungumzia wale ambao walifanya udanganyifu wa aina tofauti tofauti. Kuna watu walisingizia ni walemavu kwa ajili tu waweze kupata ajira. Kuna watu waliandika wao ni walemavu, wakaenda wakagushi wakathibitishwa zile barua za kwamba wana ulemavu, wakazituma wakaziatachi kwenye maombi ya ajira, kumbe wao sio walemavu. Pia nalo hili amelizungumzia kwa kina na kuwataka kuwa hawatatakiwa kuripoti maeneo yao ya kazi kutokana na udanganyifu ambao wao walifanya. Lakini kuna baadhi ya watu wengine ambao hawajabahatika kupata ajira za walimu pia alilizungumzia kwa kina kwamba huenda kuna baadhi ya vitu ambavyo hawakukidhi, kuna baadhi ya vigezo ambazo hawajakidhi. Amelielezea kwa kina na kuwataka kuwa awamu ijayo waweze kufata ule mlolongo ambao ameutoa kutokana na hii video ambapo alikuwa anaongea. Kwa hiyo hii video unayoiona anazungumza kwa kina kuhusiana na haya mambo ambayo yamesababisha watu wengine wakose ajira, wengine wafanye udanganyifu na wengine majina yao yasiweze kutoka. Kwa hiyo naomba nikuache na klipu hii uweze kumsikiliza ni kipi ambacho anakiongea kuhusiana na yale yote yaliyotokea. Anaitwa Angellah Kairuki, nikiripoti kutoka jijini Mwanza, naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.
Waajiriwa wapya hawataruhusiwa kubadilisha kituo au kuomba uhamisho kabla ya kutimiza miaka 3, na watatakiwa kusaini mkataba wa kufanya kazi katika vituo hivyo kwa si chini ya miaka 3. Jumla ya waombaji 18,449 wamechaguliwa na kupangiwa vituo vya kazi. Kati ya waombaji 18,449 waliochaguliwa na kupangiwa vituo, kada za afya ni 5,319 na kwa upande wa ualimu ni 13,130. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa kada ya afya ndo zile nafasi zingine 2751 bado mchakato unaendelea, kwa sababu kwao ilitakiwa nafasi 8,070, lakini kwa leo hii tunatangaza nafasi au ajira 5,319 ndo zinajazwa na 2751 kuna taratibu zingine zinaendelea, kwa sababu baadhi ya nafasi waombaji wake zilikuwa hazijapatikana. Ndio maana tunaendelea na taratibu zingine ili kuhakikisha kwamba nako tunaweza kupata idadi hiyo 2751. Kwa upande wa walimu waliochaguliwa na kupangiwa vituo, ndugu zangu wanahabari, waombaji waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo vya kazi kama nilivyosema ni idadi yote kamili 13,130, ambapo jumla ya walimu 7,801 wamepangiwa kwa shule za msingi na walimu 5,329 wamepangiwa kwa ajili ya shule za sekondari. Kati ya waombaji 13,130 waliopata ajira, waombaji wenye uhitaji maalum ni 111 sawa na asilimia 0.84, ambapo wanawake ni 36 na wanaume ni 75. Aidha, waliochaguliwa kupangiwa vituo kwa kada za afya kama nilivyosema, wanaopangiwa ni 5319 ambapo wanawake ni 2138 sawa na asilimia 40 na wanaume 3181 sawa na asilimia 60.